Naam, ni Tema Dema au Dr. Maganga. Ndugu zangu, leo nimekuja na maajabu ya kiota cha ndege waliohama. Unaweza ukasema ni uchawi. Hapana, sio uchawi, bali ni maajabu na nguvu na uwezo mkubwa ilionacho kiota hiki, hasa kiota cha ndege mwekundu waliohama ambacho ndio hiki nimekishika hapa. Kiota hiki kinaweza kikakusaidia mambo mengi sana, kwa sababu hii ni dawa, ni dawa kiboko, dawa mujarabu dhidi ya matatizo mengi sana. Inatibu matatizo mengi sana, inaondosha mambo mengi sana katika maisha ya mwanadamu. Hasa hichi kiota, kama unahitaji kufarakanisha, kuachanisha na kufanya watu wagombane, watu waachane, unaweza ukakitumia hiki. Lakini pia unahitaji kumvuta mtu kwenye mahusiano, unahitaji kumvuta mtu akupende, akulilie, akuwaze kila mara, akukumbuke. Kama ni simu akupigie sana, lakini alikuwa amekubloko, akufungulie na mahusiano mengine yaendelee, unaweza ukaitumia hii. Lakini pia unahitaji kumtuliza mwanamke wako au mume wako ndani ya ndoa, hatulii, kupitia kiota hiki cha ndege mwekundu aliyehama kitakwenda kukusaidia. Lakini pia ina faida nyingi kwenye biashara pia. Biashara yako wateja hakuna na unahitaji upate wateja kupitia hii dawa, wateja utakwenda kuwapata kabisa. Ni dawa nzuri, dawa kiboko, dawa mujarabu, ina maajabu makubwa. Ndiyo maana nikasema unaweza ukasema ni uchawi, lakini sio uchawi. Ukipata faida ya kupata kiota cha ndege mwekundu aliyohama, basi wewe umepata dawa kubwa kabisa ambayo itakwenda kukusaidia. Lakini pia hata kwa wale watu wanaosumbuliwa na mikosi, bahati zimepotea, mambo yao yameharibika katika kazi, kupata kazi imekuwa ni shida, unahitaji kupata kazi kupitia hii dawa. Hii dawa unaichukua haya, unachukua haya majani, unayasaga, yanapatikana unga, unakuwa unaoga na kuchoma. Wallahi, hata kama ulifukuzwa kazi utakwenda kurudishwa kazini. Ulikuwa unakosa kazi, utaanza kupata kazi. Kwenye mahusiano ndo usiseme, watakugombania.